Tano zinazowarudia wanaume au wanawake waliowatesa wenza wao kwenye mahusiano au ndoa. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna wanawake ambao wapo katika ndoa au kuna wanaume wapo katika ndoa wamejikuta wakipata karma ambazo waliwatesa wenza wao katika mahusiano au katika ndoa. Na ni muhimu sana kutambua kwamba machozi ya mtu au manunguniko ya mtu huwa hayaendi bure. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba karma ipo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba ikiwa ushawahi kumtesa mtu katika mahusiano au katika ndoa, unatakiwa kufahamu kwamba hata wewe endapo kama utaingia katika mahusiano au ndoa, utajikuta na unapata karma ambayo itaweza kukurudia kwa sababu uliwahi kumtesa mtu katika mahusiano au ndoa. Ni muhimu sana kutambua kwamba haya mambo ni mambo ya kiroho. Unaweza kuwa umempata mtu sahihi kuingia naye katika ndoa au mahusiano, lakini kwa sababu ya karma ikamfanya huyo mtu aweze kubadilika kutokana na kwamba machozi ya mtu au manunguniko ya mtu huwa hayaendi bure hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna karma tano ambazo ikiwa mwanaume au mwanamke usha kumtesa mwenza wako katika mahusiano, unatakiwa kufahamu kwamba ni lazima hizi karma ziweze kukumba. Karma ya kwanza ni karma ya migogoro ya mara kwa mara, iwe kwenye mahusiano au ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya karma ambayo huwakumba wanaume au wanawake wale ambao walishawahi kuwatesa wenza wao katika mahusiano au katika ndoa. Na pia karma ya pili ni karma ya kuolewa au kuoa mwanamke ambaye ni malaya kuliko wewe au mwanaume ambaye ni malaya kuliko wewe. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya karma ambayo huwakumba wanawake au wanaume ambao washakuwatesa wenza wao. Na pia karma ya tatu ni karma ya kutopewa pesa ya matumizi, haijalishi umeolewa na mwanaume mwenye pesa. Kuna wanawake ambao wameolewa na wanaume wenye pesa lakini hawapewi pesa ya matumizi. Hii ni kwa sababu ya karma ambayo waliifanya au maumivu ambayo waliwatesa watu wenza wao, iwe swala la kifedha au iwe swala la kiuchumi. Ni kwamba hii ni mojawapo ya karma ambayo mwanamke huipata. Anaweza akawa ameolewa na mwanaume mwenye pesa lakini akakosa kupewa pesa ya matumizi. Hii ni kwa sababu ya karma ambayo yani ni karma ambayo imemrudia kwa sababu ya kumtesa mwenza wake katika mahusiano au ndoa. Na pia karma nyingine ni karma ya kuvunjwa kiungo cha mwili. Ni muhimu sana kutambua kwamba hii ni mojawapo ya karma ambayo huwakumba wanaume au wanawake katika ndoa au katika mahusiano. Unakuta mtu anapigwa mpaka anavunjwa. Hii ni kwa sababu ya yale maumivu ya mtu ambayo aliweza kumfanyia katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya karma ambayo humrudia mwanamke au mwanaume ambaye alishawahi kumkwaza mtu katika mahusiano au katika ndoa. Na pia karma ya mwisho, kusingiziwa kesi na mwanaume au na mwanamke ili mradi uweze kufungwa kifungo cha maisha. Muhimu sana kutambua wewe kwamba hii karma ipo. Kuna mtu ambaye huenda alimuua mwenza wake katika mahusiano, huenda alimkwaza kiasi kwamba huyo mtu alisikitika sana. Na tunafahamu katika ulimwengu wa kiroho machozi ya mtu, manunguniko ya mtu huwa hayaendi bure. Kwa hiyo ikiwa ulishawahi kumkwaza mtu katika mahusiano au katika ndoa, hii ni mojawapo ya karma ambayo inaweza kukukumba katika mahusiano au katika ndoa. Ikiwa unahitaji ushauri au video za kufanya faragha au kilainishi ambacho kitakusaidia wakati wa kufanya faragha pamoja na kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano sahihi au ndoa sahihi, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713 7287 36. Kama uko nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.